Kitu unapenda kukieleza na kifahamike juu ya kufungwa kwa Saleh Sadalla Akida. Huyu kwanza alikuwa mwalimu wa skuli, tena akaingia katika mambo ya kisiasa, halafu akawa waziri katika serikali ya Mapinduzi, na ndio akiwa waziri tena kwa mwanachama Baraza la Mapinduzi vile vile. Saleh Sadalla ilikuwa hawana mafahamiano mazuri na Karume. Na Karume kwa hakika wengi katika watu isipokuwa Aboud Jumbe tu ndio bahati yake yeye katika wasomi aliokuwa yeye anasikilizana naye Karume, sijui kwa uhodari wake au kwa mapenzi ya Karume, sijui, lakini yeye alikuwa lakini waliobakia takriban wengi Karume waliosoma au wasomi kama wanavyoitwa, alikuwa hafurahikia nao sana hata kidogo. Na tena lilitokea jambo, Saleh Sadalla alikuwa na rafiki yake mmoja wa kimada, lugha ya Kikwetu tunasema rafiki huyo wa kimada, bibi mmoja. Na Karume alikuwa vile vile na bibi huyo naye. Karume nani Saleh Sadalla akaona au bora kuvunja mzizi wa fitina amuoe, akamuoa yule bibi ili awe kazuia yeye. Basi Saleh Sadalla amemuoa huyo bibi wenyewe, amekuwa na yeye. Kumbe mzee Karume amekuwa nalo lile jambo ndani ya kifua chake, anaona kama Saleh Sadalla kampiku, akaweka ile jambo. Kwa hivyo alikuwa anamtafuta kwa mengi. Sasa siku moja imetokea kuna kikao cha Baraza la Mapinduzi. Saleh Sadalla ikawa siku ile imechelewa kuhudhuria. Na kwa nini? Kwa sababu huyo bibi ambao ndo mkeo wakati huo ilibidi lazima ampeleke kwa daktari, alikuwa mgonjwa, ampeleke kwa daktari. Basi Saleh Sadalla alipokuwa anakwenda hivi na Karume anatoka kwake, kishafika hospitali Karume akatoka kwake anakwenda zake Beit Ajaib kule kwenye Baraza la Mapinduzi. Amemuona yeye Saleh Sadalla kwa anakundia kule hospitali, lakini hajui kama anakwenda hospitali anakwenda wapi, wapishana. Alipomaliza ku mambo yake na daktari na hivi, Saleh Sadalla akampeleka, akamrejesha nyumbani, akaja katika mkutano. Kakuta mkutano upo unaendelea, yani anataka kukaa katika kiti chake. Karume akamwambia, la, usikae, simama. Kwa nini umechelewa? Kwa nini huna habari ya huko mkutano? Sada nayo. Kwa nini basi umechelewa? Akasema, wallahi mke wangu ilikuwa anahitajia kuonana na daktari, kwa hivyo nimempeleka. Kwani wewe huna dereva hata lazima umpeleke wewe? Akasema naye dereva, lakini hayo maradhi yake ilikuwa na mimi niwepo tu namweleza, siwezi kumwachia dereva akawa na mke wangu katika mbele ya daktari, sivyo? Mimi mwenyewe niko pale nimweleze. Sasa Karume akamwambia, kwani imepata kasendwe? Kaswende ni manake syphilis. Kwani imepata maradhi hayo wewe ya kaswende? Hata ikawa wewe unaona haya kumpa mtu mwingine, lazima kwa mwenyewe. Saleh Sadalla akamwambia, sasa mzee, tunatukanana, huyo ni mke wangu, si vizuri kuna maneno kama hayo. Je, wewe nikisimamie maneno kama hayo utaona barabara? Wala unajibu barabara? Kama lazima kujibu mke wangu hata. Karume akawa kasimama na kifimbo hivi. Sasa Sadalla akaona kwamba huyu anataka kunipiga, Akavuta na yeye bastola, lakini bahati mbaya au sijui ilikuwa nzuri, imekuwa hamna risasi mle. Lakini Karume kwa kuiona bastola na kila mmoja kidogo alisuka, lakini walipogundua kwamba hamna kitu, alivamiwa na Kisasi Ibrahim Makungu, kufurukuta hawezi. Wamemvamia, wamemnyang'anya ile bastola, shoti nakwambia sasa Sadalla kufurukuta hawezi. Karume asema, mnamuona huyo? Sijakwambieni mimi kwa tuna watu wengine hapa wanazo zile zile ukoloni. Naona nini nataka kufanya hapa sasa? Angeniua mimi mbele yenu hapa sasa hivi. Muona mtu watu kama hawa hatari kwa nao hawa. Si wenzetu hawa. Watu wote paka no, bwana kweli watu wa mtu mbaya bwana. Hapana anaotoa jambo la rehema. Kila mmoja anashindilia tu, maana yake Karume apate kuona huu ndio wangu mie. Mbaya bwana, kwani mbaya bwana. Sasa nini tumfanye huyo? Mtu kama huyo afanywe nini? Wallahi unaona mzee kwa kuua uliwe kwa kunyongwa upigwe risasi, kwa vyovyote mbona mzee vile. Basi Karume akasema basi nitatoa mie hukumu yangu. Huyu namfunga kuanzia leo miaka 10 gerezani, na kila kitu chake kitauzwa kwa mnada, hata chupi yake itauzwa. Haya, mpelekeni. Maneno haya mimi amenihadithia Twala alipokuwa na yeye kisha kuwa mfungwa kama mie, tuko gerezani, kanihadithia yeye. Mimi sikuwepo hapo katika mkutano wao wala kitu chochote, lakini yeye kanihadithia kila neno nilolisema ndivyo alivyoniambia yeye. Ama kujua kama huyu mwanamke alikuwa naye Sadalla alikuwa na haya nikiajibu mwanzo, kwa sababu tangu zamani alikuwa ndo mtu wake huyu alikuwa naye. Ama hayo yaliyobakia yote hayo alikuwa na hospitali anafanyaje, kanihadithia Twala, tuko jela mimi na yeye, akanihadithia kisa hicho. Mimi niko jela mjini, kwa siku ya bahati nzuri nilikuwa naumwa, nikaletwa mjini, nikamuona Said Sadalla ameletwa na alomleta Ibrahim Makungu, Khamis Darweshi na Kisasi, watu watatu wa escort wampeleka. Sikujua kitu gani, hapana mtu anajua. Tumeona mheshimiwa tu wakaenda zao jela juu kwa Kilonzi, kupelekwa jela juu kule. Mara naona wale watu watatu wanatoka na kwenda zao, Sadalla kabakia juu kule. Mara namuona Said Sadalla anateremka na viroba kishavaa viroba, yani nguo za kifungwa, kisole kipande na shati lilosukwa na ukosi kishavaa chini, na mfungwa yuko nyuma yake. Mfungwa yule ndo anaonyoa kinyozi, kamweka pale, anamnyoa nywele bila ya kutia hata maji, bila ya hata maji, anamkorokua kwa jembe butu. Namuona Sadalla, wallahi sote tulikuwepo mle ndani saa zile, na mimi nilikuwa katika sehemu ya Saramala nimewekwa pale, mimi kwa shamba na nalima kule, lakini kwa kuumwa nimeletwa pale. Basi kazi ndogo ndogo ndio nimewekwa Saramala, nipige landa nipige nini, naona zaidi. Na Saramala alipokuwepo unaona moja kwa moja mpaka mlango wa kuingilia ndani kwa kamishna, unapanda ngazi, lakini mlango unauona. Basi ndio nikanamuona hivyo, na karudi kaekwa katika ngazi pale, ananyolewa. Ana imevuma sasa, mheshimiwa kafungwa, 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 lakini hatujajua miaka mingapi kafungwa. Baadaye tukasikia kishafungwa miaka 10. Maana hapana pahala habari zinakwenda kwa upesi kama gerezani. Utastaajabu likifika tu jambo hivi, mara kila mfungo kishajua jambo kadhaa, mfungwa leo kaja kafungwa hivi, imekuiba, imeibua, maana watu wote wako pahala pamoja hivi, basi upesi habari zinasikilizana. Nikamwona sasa Sadalla mpaka imefika saa 8 kazi imefungwa.
Tumerudi, sio kila mmoja na arudi pala pake. Saleh Sadalla kawekwa katika pahala tukiita juvenile. Hapo zamani sehemu hiyo wakifungwa, wakilazwa wafungwa watoto wadogo waliokuwa wadogo na matata matata wale hivi wanafungwa, hawachanganyishwi na wafungwa watu wazima, wanawekwa hapo. Mlango wake una wa chuma, una vyuma vyuma hivi, manake mtu akipita nje anaweza kuona mpaka ndani, kwa sababu vitoto wadogo wale, wasiwe mtu anafanya lolote baya, hiyo inaonekana kila wakati. Yeye akawekwa pale. Ama ilipokuja wakati wa mapinduzi, mtoto mdogo wa miaka 5 ikiwa atafungwa, basi atafungwa na mtu wa miaka 20, 30, 40, watalala pamoja. Kwa hivyo mambo mabaya mengi machafu yametokea katika gereza, kwa sababu watoto wadogo wakifungwa na akiletwa pamoja na wafungwa watu wazima ambao mifungo iliyofungwa miaka kwa miaka, jela ndio imekuwa nyumba yao, wakiletwa na watu wadogo wengi wakiwaharibu watoto wengi wameharibiwa, kwa sababu hiyo ndio walikuwa wakifanya zamani. Wakati wa huo mkoloni walikuwa watoto wadogo hawachanganyishwi, walikuwa wakiwekwa juvenile offenders, unawekwa mbali. Basi yeye Saleh Sadalla aliwekwa pale peke yake, ikasisi tunasema naye, yeye kuna tunasema. Ukafika wakati wa chakula, tukaletea chakula, mhogo na majani yale. Sasa mpishi jina lake si jina lake ndo hasa, lakini ndo maarufu wala hajulikani kwa jina lingine, akiitwa Hambagae ndio jina lake huyo mpishi huyo. Jela ndio nyumbani kwake, nje alikuwa anakuja kutembea tu. Jela ndo miaka 3 4 nakaa jela, akitoka nje anakaa kiasi mwezi mmoja miwili anarejea tena, ndio kwake maarufu, haogopi. Na ndio watu kama wale upewa kazi zao, upishi ndio wakubwa, ndio kila kitu. Basi akampelekea Said Sadalla sahani ya muhogo na majani ya kisambu. Hiyo ndio tunaita full suit kule jela, maana yake muhogo na majani ya muhogo ndio kitoweo. Basi tukiita full suit, kapelekewa yeye. Wakati zinakusanywa sahani na wapishi, Hambagae akaenda kuchukua sahani kule, akaukuta muhogo uko vile vile na mboga kisambu iko vile vile. Ambie, mheshimiwa, mbona ukula? Mimi sina njaa, nimekunywa chai asubuhi nzito sana, kwa hivyo sina njaa. Kaambia, huna njaa mheshimiwa? Au manake muona chakula chenyewe muhogo na majani ukukizoea? Akaambia sina njaa basi. Akaambia, sikiliza mheshimiwa, chakula hichi ndicho ulichopasisha wewe nje ulipokuwa waziri, kwamba mtu akifungwa ale muhogo wa kutokosa kama huu mchungu na kiteo chake kiwe majani ya muhogo. Umepasisha wewe kwa sababu ulifikiri wewe hutokuja hapa, si nyumba hii ya kuingia mtu kama wewe. Lakini je, leo umekuja wewe humu ndani vile vile. Basi ikiwa hukula leo utakula kesho, ikiwa hukula kesho utakula kesho kutwa. Hichi ndio chakula utokula mpaka utolewe nyumba hii, huna chengine. Hii ndio namna ilivyomfika Said Sadalla. Mwisho wake nini? Akapewa yeye kazi ya ushonaji, hajui kushona, lakini kapelekwa ndo haijambo, kapelekwa katika tailoring, ikawa yeye yuko kule na shona. Hata siku moja usiku wa manane, mi wakati huo niko shamba, siko ni hadithi yote nayo, niko shamba. Sasa Sadalla hakuletwa shamba yuko, lakini ilipotokea mambo hayo tena tumehadithiwa na maaskari walituhadithia, si kama kahadithia mtu hivi, askari wa jela anasema kwamba usiku wa manane alijiwa Said Sadalla na mwenyewe mzee Karume pamoja na watu wake, sijui nani walifuatana nao, lakini ndio wao katika Baraza la Mapinduzi. Tunasikia waaskari anasema tunasikia makelele mtu anapiga.
Jamani, wananiuawa, wananiuawa, hata kuna wananiuawa. Mara tukasikia kimya. Asubuhi tumeamka, Saleh Sadalla hayupo. Katika wakati wa kuchukua chakula kile, ndo wafungwa wote asubuhi mnaonana pale wakati wa ration, hayupo Saleh Sadalla. Wafungwa ndo makelele jana ile, ndio jana ile, ndio yeye. Ikawa ndio mwisho wa Saleh Sadalla, akachukuliwa wakaenda naye huko ndani mle, walimpiga, na inasemekana kwamba Karume mwenyewe alianza kumpiga ndani, hiyo inasemekana. Tena akamchukua huko mahala mwao na kuua, wakamuua kama wanavyoua wengine, na yeye kawa ndo ameua vile vile. Inasemekana kwamba katio katika baada ya kuuliwa kwa risasi, katio katika magunia, amekwenda kutoswa baharini. Kaburi lake wapi lipo halijulikani. Haya ndio mambo yaliyopita, wametupitishia sisi maadui zao, na wameanza kuwapitishia na si Yesu Saleh Sadalla, wako na wengine na wengine na wengine.